Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Kuna mambo ambayo ningependa tuyazungumzie kwa habari ya familia. Kuna kitu kinaitwa nguvu katika damu ya ukoo ambacho kinasumbua watu wengi. Kila familia ina mila zake, desturi zake, miiko yake, tabia zake, na tabia hizo unakuta zingine zinafuata watu nyumbani, watoto wetu, kizazi cha kwanza mpaka kizazi cha nne. Unakuta watu wengi leo hawaendelei kwa sababu kuna nguvu ya damu ya ukoo ambayo inawafuata. Biblia inasema katika kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7, baba zetu walitenda dhambi na hawapo, lakini sisi tumeyachukua maovu yao. Unaona, baba zetu waliabudu miungu migeni, baba zetu walifanya uchawi, baba zetu walifanya mambo yasiyopendeza Mungu, lakini leo wao walishafariki hawapo, ila sisi tumechukua maovu hayo. Ni kwa sababu gani hii ninasema? Nasema hivi kwa sababu kuna watu wengi kabisa ambao wanapita kwenye shida kubwa kwa sababu ile miiko ya mababa zao, mababu zao leo wameyabeba. Watoto wetu wanasumbuka, wanateseka, wanapata kwenye mikosi, shida, taabu kwa sababu miiko ya baba zetu ndiyo leo tunayabeba. Kama ni uzinzi, unakuta kwenye familia zinafananisha uzinzi. Baba ni mzinzi, mama ni mzinzi, watoto wadogo pale usherati, usherati. Mambo hayo inafuatana hivyo hivyo. Unakuta mtu familia ile ni kisukari, kisukari, kisukari. Unakuta baba babu alikufa kwa kisukari kwa sababu ya mazindiko ama mambo ambao waliweka kwenye familia zao. Unakuta vitu vinafanana. Mtu anakufa kwa kanza, baba kanza, mama kanza, mtoto wa kwanza kanza, kwa sababu ni damu ya ukoo ambayo inafuta nguvu, ina nguvu kwa sababu hii ni jambo la kifamilia. Nataka nikuambie hivi, usiposhughulikia kujitenga na damu ya ukoo utasumbuka mpaka dakika ya mwisho. Ni lazima sisi kama wanaume, kama watu wa Mungu tuliookoka, tujitenge na familia zetu, tujitenge na damu za ukoo wetu, tujiunganishe na ukoo wa Yesu Kristo. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 1:1 unaona, na hiki ndicho kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Ibrahimu, mwana wa Ibrahimu, unaona? So kuna kitabu cha ukoo. Kwa hiyo katika ukoo kuna miiko ya ukoo inayofanana. Kama baba alikuwa mchawi, unakuta kijana wa kwanza ameridhishwa uchawi. Unakuta mjukuu wa kwanza ameridhishwa uchawi. Yaani watu wanafanya mambo yanayofanana fanana. Leo naongea na wewe unayetazama pale kwamba ni lazima ushughulike wewe, ukatae wewe, ufunje wewe, uharibu wewe, ujitenge wewe, utenge uzao wako na watoto wako, ili utoke katika miiko ya ukoo wako, utende sawasawa na mapenzi ya Mungu. Yesu Kristo alidhihirishwa kwetu ili kusivunja kazi za ibilisi. Na ujue kwamba kama damu ya ukoo imekufuata na miiko yake, ujue damu ni uhai na ina nguvu kuliko shetani mwenyewe. Damu ya ukoo, miiko ya damu, kwa sababu ile inaambatana na DNA ya ukoo. Yaani DNA ya baba yako ina nguvu kuliko shetani mwenyewe. Kwa sababu hiyo, mtu wa Mungu, ninakusihi kwa jina la Yesu kuanzia leo, funguka macho, funguka akili ya rohoni, ujue namna ya kutoka kwenye miiko ya ukoo, damu ya ukoo, uunganishwe na damu ya Yesu Kristo. Maandiko yanasema damu ya mjumbe wa Agano Jipya, ambayo damu ile damu inanena mema kuliko damu ya Habili. Wacha damu ya Yesu inene mema kwako wewe, inene mema kwa watoto wako, inene mema maishani mwako. Ujiunganishe na kitovu cha Yesu Kristo, ujiunganishe na ukoo wa Yesu Kristo. Utoke kwenye ukoo wako uliojaa uchawi, utoke kwenye ukoo wako uliojaa mambo mabaya, umtegemee Mungu na Yesu huyu akusaidie kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Amen.